Yes, how are you? I hope unaendelea vizuri na mimi ni mwalimu wako Elibariki Mkumbo na tunaendelea na training yetu ya energy healing, na mbele yako ni picha ambayo inaonyesha mchoro, na utakumbuka katika, kama hujasikiliza lecture zilizopita, angalia katika series hii kuna lecture number 1, lecture number 2, lecture number 3, lecture number 4, na zote tunaongelea energy healing. Tunaanza taratibu kwenye concept, tukasema ndani mwetu tuna energy ambayo ndio iko responsible kwa ajili ya uhai wetu, repair and maintenance ya mwili wetu, ndio na hii energy ina flow katika systems mbalimbali. Katika lecture iliyotangulia utaona tulisema energy, tuka explain namna ambavyo hii energy ina flow. Kwa hiyo kabla hatujafika kwenye treatment, kwenye namna gani tunaweza kujitibu wenyewe, ni vizuri kupata basic, ni vizuri kupata zile basic ambazo zitakusaidia kufanya kitu wakati unajua unachokifanya. Hii haihitaji utaalamu wowote, haihitaji kuwa msomi, haihitaji imani wala haihitaji chochote. Inachohitaji wewe ni kuelewa, kwa sababu huu ni mfumo ambao Mungu kauweka wenyewe mwenyewe, yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakuna chochote ninachoongeza kipya, na mimi kama nilivyosema, nimekuwa nikipractice kwa muda mrefu, lakini pia nimeona matokeo na share na nyinyi vitu ambavyo nimefanya practically. Walio karibu na mimi ambao wamefanya kazi na mimi wanaelewa. Always naongelea kuhusu energy, always naviangalia vitu katika energy always, na imekuwa ni instinct yangu toka muda mrefu sana. Kwa hiyo tutashare na nyinyi hizi tips na I hope zitakusaidia, na kama unahitaji detail zaidi au unahitaji treatment ya maeneo ya eneo hili, na hii ni knowledge ambayo ipo kwa miaka mingi sana, especially katika culture ya Asia utaona. Kwa hiyo basic hizi picha zinamaanisha nini? Tumesema hii energy ina flow kwenye barabara ambazo ziko very clearly known. Hizi barabara zinaitwa meridians, kama ndio highways, na zipo nyingi, lakini tutaongelea meridian kubwa 12, na hizi ndio meridian mama. Hizi ndio barabara kubwa mama ambazo zinasafirisha hii energy, na changamoto mbalimbali za afya zinatokana na kwamba hii barabara labda iko blocked. Sasa ukiangalia katika hii picha kuna meridian 12 ziko, kuna stomach meridian, kuna spleen meridian, kuna small intestine, utumbo mdogo, kuna meridian ya heart, kuna meridian ya kibofu cha mkojo, kuna meridian ya figo. Pericardium ni kama ile outer layer ya moyo, lakini sio moyo per se. Umenielewa? Kuna kitu kinaitwa triple warmer, gallbladder, kidney, liver, ini, mapafu, na huu ni utumbo mkubwa, large intestine. Kwa hiyo hizi ni pipe, na utaona ukiangalia katika hii picha zimeonyeshwa kwa rangi. Kwa mfano rangi nyekundu ni nini? Hii ni heart meridian, ni meridian ambayo unaiona hii nyekundu inakuja kwenye mkono, chini kwenye kwapa, pande zote mbili, na kwa huyu mtu wa pili upande wako utaona huku ni kwa nyuma. Ukiangalia kwa nyuma huku hakuna heart meridian, kwa haipiti kwa nyuma. Okay, ukiangalia hii hapa ni bladder, BLA ni rangi hii hapa, sijui ni blue ni green, ila ni bladder. Kwa hii ni meridian, huu ni pipeline inayopitisha hiyo life energy ambayo inahusika na ukarabati wa hizi meridian eh. Na ukiangalia popote pale utakapoona kuna hii rangi, kwa mfano inakuja tena kwenye miguuni huku kwenye vidole huku kuna mahali ukigusa. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia hizi rangi na utaona stomach meridian ni iko wapi? Stomach meridian hii hapa.
Rangi yake ni hii hapa, imekuja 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 inapita mpaka kwenye miguu huku, yote hii ni stomach meridian. Hii hapa ni spleen meridian, hii ni liver, hii ni gallbladder. Umeona, hizi ni meridian. Maana yake ni nini? Pathway ya energy inapita kwenye hizi meridian, na kinachotokea ni nini? Kama kuna blockage, kwa hiyo meridian, unapoona meridian ya hizi organ 12 ni organ mama ambazo zinahusika na generation ya kwa mfano kwenye stomach pamoja na mambo ya digestion, lakini inahusika na energy generation kwa mujibu wa hii traditional Chinese medicine ama Indian ama Asian knowledge. Na hii inaongelea sana mfumo huu wa energy ulioko ndani mwetu, na kinachotokea ni nini? Kwa hiyo kujua hii network ya meridian inakusaidia. Kwa mfano kama tunasema kwenye mkono hapa kuna kidole hiki cha mwisho, kidole cha mwisho hapa kwa ndani kuna hii pipeline nyekundu. Hii ni ukigusa hayo maeneo, maana yake umeugusa moyo. Hii ndio principle. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Treatment ama energy healing tunachokifanya, moja, kuna namna nyingi, lakini moja ni ukishajua, kwa sababu pia kwenye hizi pipeline tutakuja kujifunza katika somo linalofuatia. Sasa hizi ni barabara kubwa 12 ambazo zinapitisha hizi energy kwenda kwenye organs mbalimbali za mwili kama ambavyo hii chart inakuonyesha, na unaweza ukaingia internet kwenye YouTube ama Google ama whatever, unaweza ukaingia ukaangalia hizi meridians. Sio siri, ni kitu kipo tu, just najaribu kutafuna na kushare na wewe knowledge pamoja na experience yangu. Na kwa hiyo hizi ni kama highways, ni mabomba yanayopitisha hii energy ambayo inajulikana kwa jina la chi ama prana ama majina yanapishana kulingana na ama kundalini, Japanese wanaita hivyo. Na utaona hizi ni pipeline kama highways zinazopitisha hii energy. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Magonjwa mbalimbali ama illness mbalimbali zinatokana na kuwa na blockage, kwamba hii energy haipiti kama jinsi inavyotakiwa. Sasa treatment inafanyikaje? Treatment inafanyika kwa namna kubwa tatu. Tutakuja kujifunza katika somo linalofuatia kwamba katika hizi pipeline, hizi barabara kubwa, kuna point, yani kuna energy point, kuna mahali ukipagusa una activate ama unasaidia ku unblock hiyo system. Sio kila mahali katika hiyo barabara. Kuna mahali kama ambavyo unaweza kukuta kwenye barabara, kuna mahali pana daraja, kuna mahali pana mageti. Kwa hiyo katika hii knowledge yetu kuna mageti katika kila barabara. Kwa mfano stomach meridian, spleen meridian, small intestine, sijui meridian ya moyo, meridian ya gallbladder. Kuna pointi ndogo ndogo ambayo ukigusa hapo ni kama mageti ambayo yanakusaidia kufungua ama kuactivate huo mfumo. Sasa treatment inaweza kufanyika kwa namna kubwa tatu. Moja ni kwa kutumia acupuncture needles. Unafahamu Chinese wanatumia kama visindano fulani hivi ambavyo vinachomwa kwenye maeneo maalum ya hizo point kwa ajili ya kuactivate. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ni kufanya massage. Ukiijua hiyo point, unafanya gentle massage. Tutakuja kuelekezana massage kwenye hilo eneo. Ukigusa kwa muda fulani na kwa mfululizo, ina activate energy flow katika hilo eneo, na kinachokuja kutokea ni nini? Unapata healing. Lakini namna ya tatu, kuna namna ya kuapply kitu kama temperature ama joto. Unachukua kitu cha moto kama taulo kama nini kwenye hilo eneo ama special eye. Lakini tuna knowledge nyingine tutakuja kujifunza ya kutogusa mwili kabisa. You can activate the system bila kuugusa mwili kwa kutumia energy. Hii ni tekniki nyingine. Kwa hiyo sitaki hii video iwe ndefu sana, lakini lengo kubwa ni kukuonyesha Ni kwa namna gani tunaweza kuactivate hizi meridian. Hii ni pathway. Kwa hiyo hii somo la leo ambalo nataka ulikamate ni kwamba tunayo nguvu ndani mwetu. Hii nguvu imewekwa na Mungu yeye mwenyewe, ndio nguvu inayohusika kwenye ukarabati, repair, maintenance ya viungo vyote, na hii nguvu ina barabara maalum inapita. Barabara zipo 12 kubwa. Ehe, na hizi barabara kubwa zinaenda kwenye zile organ maalum, lakini kwa hiyo ili tuweze kuwa katika hali nzuri kiafya, ni lazima tuweze kuactivate hizi energy, to activate pathway ya hii energy. Na leo hatujajifunza, lakini tutajifunza katika somo lililopita kwamba sio kila eneo katika hizi barabara kuna switch. Kuna maeneo ambayo yana switch maalum ambazo ukizigusa unaweza kuactivate hiyo energy katika hilo eneo. Na this itakuwa very important lesson kwako wewe kuielewa na kuweza kuona namna gani ambavyo inaweza kusaidia. So thank you so much na I hope umeweza kupata key points kwenye hili somo, na naamini tutakapokutana kwenye lecture inayofuata unaweza tukaenda kwenye level nyingine ya kujifunza ni kwa namna gani sasa, kwanza kujua zile pointi zenyewe, lakini cha pili pia kujifunza ni wapi nikigusa nini kinatokea kwenye mwili, na hii ni energy healing. Kama nilivyosema, unaweza ukafanya energy healing kwa acupuncture, unaweza kufanya energy healing kwa kufanya simple massage ambayo unaweza ukafanya tu nyumbani kwako, lakini unaweza kufanya energy healing kwa namna nyingine tofauti ya kufanya bila kugusa. Thank you so much. I hope umepata kitu ambacho kinaweza kukusaidia na tunakwenda step moja mbele kwenye kujifunza kuhusiana na energy healing. I'm your coach Elibariki Mkumbo. Karibu tena, share, subscribe kwenye hii channel, share whatever knowledge unaipata na hakikisha haumisi haya masomo. It will add something. Unajifunza kama tulivyosema, kila mtu ni healer na kila mtu amezaliwa na hii nguvu ya kujitibu ndani mwake, na tunachotakiwa kufanya ni kujifunza tu namna ya kujitibu wenyewe, na itakusaidia kuweka mwili wako katika hali nzuri, lakini pia kuwasaidia na watu wengine. May God bless you. Kanyaga twende.